Mtazamaji wa ukurasa huu, karibu weze kushuhudia michezo kutoka seminari ndogo ya Mtakatifu Josefu iliyoko Iterambogo, Jimbo Katoliki la Kigoma. Utakuwa nami Samuel Wambura mpaka hapo nitakapokuaga. Karibu twende na hiyo ngoma inaitwa Mganda, inachezwa nao waseminaristi wadogo hao.
Hey, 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 hey. Hii vijana yo, tari ya pili yo, tari kuimba yo, moja, mbili, moja, mbili, tatu, twende. Akina mama ae, akina mama ae, akina mama wote twawashukuru ae, ah, eh, oh, akina mama asanteni sana kwa moyo wa ukarimu na mapendo ae, ah, eh, akina mama ae, akina mama wote twawashukuru ae, ah, eh, oh, akina mama asanteni sana kwa moyo wa ukarimu na mapendo ae, ah, eh. Hey, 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 hey. Hii vijana yo, tari ya tatu yo, tari maringo yo, moja, mbili, moja, mbili, tatu, twende. Disperse.
Nimesema tena kuikimbia maandalizi.
Hey, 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 hey. Hii vijana yo, tari ya nne yo, tari ukimya yo, tari matata yo, moja, mbili, moja, mbili, tatu, twende.
Kumpokea mgeni rasmi ukumbini.
Na mtazamaji, hiyo ni ngoma kutoka hapa seminari ndogo ya Mtakatifu Josefu Iterambogo katika siku ya WAWATA Day.
Karibu sana mgeni rasmi.
Kama unavyotazama nyuso za furaha, nyuso za bashasha, ni WAWATA wakiwa wamevalia na sare yao, wamependeza. Siku ya leo kila mmoja ana shangwe hapa seminari ndogo ya Mtakatifu Josefu Iterambogo.
Naomba kabla sijawatoa Mganda nimkaribishe Baba Kandera
Namuona MC Kinyange na yeye ameweza kuhudhuria hapa kwa pamoja.
aweze kumkaribisha mgeni rasmi atufungulie sherehe ya pili,
Mungu awabariki. Asante sana. Tupia ujumbe wako hapo. Asante sana Frateri Jordan Kaliango, frateri wa Jimbo Katoliki la Kigoma kutoka Roma, Italia.
ikiwa tumetanguliza eneo ambalo tumefanyia ibada ikiwa kama.
Unatuambia unatufuatilia vizuri kabisa.
Karibu Baba Kandera.
Weka maoni yako hapo we mtazamaji, kuwapongeza na jinsi gani WAWATA unavyoguswa leo namna hiyo.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwenyezi, tunakushukuru kwa siku hii njema uliyotujalia. Tunakushukuru kwa kutulisha chakula kwa ajili ya roho zetu, na sasa tunapoingia katika sehemu ya burudani, tunaomba uendelee kuwa nasi na ubariki shughuli yote hii, ianzie kwako na ikamilike kwako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Basi naomba niwatoe Mganda ili Fuma Wicha mje mtufungulie vizuri vizuri na mgeni rasmi akiwemo. Mganda naomba mpishe ukumbi ili Fuma Wicha waingie watufungulie ukumbi wetu.
Kolo makolo makolo. Kolo makolo makolo. Ay ay ay. Ay ay ay. Uluma na. Ay ay. Uluma na. Ay ay. Sesema kusesema kusukuma ngoma. Sesema kusesema kusukuma ngoma. Kusukuma ngoma. Nakusukuma ngoma. Nakusukuma ngoma. Nakusukuma ngoma. Nakusukuma ngoma.
Makofi kwao jamani, makofi kwao.
Nakusukuma ngoma. Nakusukuma ngoma.
Makofi kwao. Ni vijana wako porini lakini mambo yao ni hatari.
Nakusukuma ngoma. Nakusukuma ngoma. Nakusukuma ngoma.
Mambo yao ni hatari.
Nakusukuma ngoma.
Naomba Fuma Wicha, ukumbi ni wenu. Tumkaribishe mgeni rasmi ukumbini. Fuma Wicha, karibuni ukumbini. Stage ni ya kwenu.
Fumawicha, Fumawicha, Fumawicha anasubiriwa.
Hicho ni kikundi cha Fumawicha.
Nimekwambia hawa vijana wanatumia hesabu.
Na mtazamaji, hao ni kikundi kingine cha burudani.
Ukikosea tu kidogo umeumia. Kumbe wao wanatumia hesabu. Thamani ya X na faida mtaani. Wametoa salamu zao hizo. Ni salamu za hesabu. Ukikosea tu umepoteana na wenzako.
Tupia maoni yako hapo nasi tutayasoma moja kwa moja. Weka maoni yako hapo, nini komenti yako kwa vijana hawa wa Iterambogo, nasi tutayasoma moja kwa moja kupitia ukurasa huu wa Facebook Live. Weka maoni yako hapo.
Waliopo kufahamiana ni muhimu, sio lazima. Kufahamiana ni muhimu
Hawa vijana wanaitwa Fumawicha, sijui maana ya Fumawicha hapa.
kabisa. Tutambulishe
Bora uniue, tafasiri yake tunaambiwa bora uniue, lakini Kiingereza it is better you kill me. It is better you kill me. Safi kabisa. Shuhudia hao vijana, safi kabisa.
Tuachie steji, Fumawicha, naomba tuachie steji ili niweze kuandaa ratiba ya utambulisho.
Ni hatari.
Fumawicha, naomba
Utaielewa tu Iterambogo.
ratiba ya
Utajiuliza kwa nini vijana wako waliitwa hapa. Pambana makami yaweze kuja.
wanatumia hesabu kufanya michezo yao, wanatumia hesabu kufanya michezo yao.
Amilius Ruhobe, asante, endelea kuwa nasi. Maoni yako ni muhimu sana katika siku hii ya WAWATA hapa Iterambogo.
Fumawicha, naomba mtuachie steji tuendelee na mengine. Wazazi wetu hao hawawezi wakaridhika, wazazi wetu hao hawawezi wakaridhika. Najua na vitu vingi
Asante sana vijana wetu kwa burudani nzuri sana.
kufaidi sana sana, sherehe zipo nyingi. Uje St. Joseph, tukibahatika kuwa na graduation, njoo ni zamu yao. Leo ni zamu ya kina mama, wana mambo yao. Hapa tulipitisha tu kidogo. Iterambogo ina vitu vingi. Fumawicha, naomba mtuachie, tukiwa tunataka nimuinue Baba Gambera aweze kumkaribisha anayemfahamu yeye, atupe utambulisho halisi ili tulioko hapa tuweze kufahamiana. Kufahamiana ni jambo la muhimu sana ili tunapoenda huko tuweze kuendelea kusalimiana.
Hao ni WAWATA. Leo ni siku ya WAWATA Day, wako hapa seminarini kwa ajili ya kuwategemeza.
Wakati vijana wetu wanatoka ukumbini, ni vizuri sasa kuwasindikiza kwa makofi kina mama.
Jamani,
Tafadhali makofi na ukumbini.
kuburudisha, wana mambo mengi na michezo ni mingi.
Ni jambo la ajabu na kaa kimya pasipo kupiga makofi.
Ukitaka kufaidi, nimekwambia tembelea sherehe za Iterambogo. Baada ya Fumawicha kutoka, naomba nimuinue Baba Gambera aweze kutafuta wa kumuinua atupe utambulisho ulio halisi. Baba Gambera, karibu sana.
Mwasha Baba Askofu, waheshimiwa mapadre, watawa, viongozi wa WAWATA jimbo na wanafamilia yote ya Mungu, itifaki ikiwa imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kabla ya kumuinua mheshimiwa mwenyekiti wa WAWATA jimbo kwa ajili ya utambulisho, nipende kuwatambulisha wachache ambao wakati wa utambulisho walikuwa wamekaa pamoja na waamini huku. Padri Simon Madata Kurwa, paroko wa parokia ya Kasulu. Tafadhali usimame uweze ku Padri makofi.
Tumshangilie baba paroko wa Kasulu.
Padri Evarist Guzuye, paroko wa parokia ya Janda, katibu wa jimbo na meneja msaidizi wa shule ya St. Mathias Muda.
Makofi kwake.
Paroko msaidizi wa parokia hiyo hiyo ya Janda, Padri Ladislaus Milagiro, moja kati ya matunda yangu ya seminari.
Safi sana.
Makofi kwake jamani.
Asante sana. Nilimwona Padri Linto, paroko msaidizi parokia ya Katubuka. Yule kule.
Amekaa mbali kweli.
Aha. Basi hao ndio ambao wakati ule sikuweza kuwatambulisha. Kwa ujumla niwatambulishe kwenu kina mama watoto wetu wa kidato cha kwanza. Popote mlipo msimame.
Simameni kidato cha kwanza.
Asante.
Safi kabisa, hawa ni wachache wao.
Kidato cha pili, tafadhali mnyoshe mikono, wengine mmeshasimama tayari. Mliokaa msimame, mliosimama mnyoshe mikono.
Nyosheni mikono kidato cha pili.
Kidato cha pili.
Yes.
Asante. Kidato cha tatu mlipo mnyoshe mikono. Asante. Kidato cha nne ambao ndio wazee wa shule, pale mlipo wengine mmesimama mnyoshe mikono, mmekaa msimame pia mnyoshe mikono. Wako hapo.
Asante sana.
Asanteni sana. Kumbe nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha Mheshimiwa Mwenyekiti wa WATA Jimbo kwa ajili ya utambulisho. Karibu. Makofi kwake.
Kwa upendo wa Kristo. Basi afya yangu sio rafiki, ninapenda kumuinua katibu wangu asaidie kwa utambulisho. Karibu.
Kwa upendo wa Kristo. Kwa upendo wa Kristo. Sasa nitawatambulisha kidekania. Nitakuwa nataja dekania, halafu wote mliokuja kidekania mnasimama kwa pamoja na kutupungia mikono. Dekania ya Kakonko. Hii ina parokia za Kakonko, Kasanda, Muhange na Nyaronga. Simameni mtupungie mikono.
Kakonko.
Yupo mmoja dekania nzima.
Jamani.
Dekania ya Kibondo. Kuna Kibondo, Mabamba, Kifura, Kumwerulo na Kumsenga.
Dekania ya Kibondo.
Kibondo.
Nilisahau.
Kibondo.
Kibondo.
Asanteni sana. Dekania ya Uvinza ina Nguruka, Usinge, Uvinza na Kidahwe. Kidahwe wenyeji.
Makofi kwao.
Kwa ajili ya uwenyeji wanaonekana
Wakati wanaenda kuwatambulisha mapigo saba, naomba muwe nyuma ya jukwaa.
Dekania ya Muhinda. Muhinda ina parokia za Muhinda, Kasumo, Mulera, Janda, Kalinzi na Msagara. Kwa wingi wenu, karibuni. Mmetisha, mmetisha sana. Dekania ya Kasulu. Dekania ya Kasulu ina parokia za Kasulu, Makere, Kabanga, Kasangezi na Murubona. Mjini hao, mjini kati.
Makofi kwao jamani.
Asanteni sana. Na mwisho ni dekania ya Kigoma. Kigoma ina parokia za Kigoma, Katubuka, Kiganza, Sunuka, Kagunga na Mwakizega. Hawapo.
Watu wa Kigoma
Mmetisha.
Jamani.
Makofi kwao jamani.
Hongereni sana. Kwa heshima na taadhima, naomba niishie hapo kwa ajili ya muda. Asante sana.
Basi katibu akiwa amemaliza, hatujui kama utambulisho bado unaendelea, lakini msoma risala ajiandae. Msoma risala ajiandae.
Nimekumbushwa kwamba niwatambulishe akina baba waliofuatana nasi kwa ajili ya kuja kuitegemeza seminari yetu. Akina baba popote mlipo, naombeni mnyoshe mikono mtupungie. Karibu.
Asante sana akina baba. Hao ndio walinzi wa mji.
Wamekuja wote, sijui nyumba wamemwachiana.
Hapo sasa wajiandae.
Basi utambulisho ukiwa unaendelea, nikikabidhiwa maiki najua utakuwa umekamilika. Basi msoma risala ajiandae. Msoma risala ajiandae. Msoma risala ajiandae.
Hajajiandaa, nisogeze mbele kitu kingine, ni bandika bandua. Tuko jiji la Iterambogo, ni sehemu ambayo ni tulivu, oksijeni 98%, mbili zote zimebaki mtoni. Ukizitaka unazipata tu hapo, ni jirani, zinaenea 100. Msoma risala ajiandae ili tuweze kupata maana halisi kwa nini mama yuko hapa. DJ, tumkaribishe mama kidogo basi, tumelala.
Risala ya WAWATA Jimbo Katoliki la Kigoma kwa mgeni rasmi Mhashamu Baba Askofu Joseph R. Mlola, tarehe 5 mwezi wa 9 2021. Ndugu mgeni rasmi Mhashamu Baba Askofu Joseph R. Mlola wa Jimbo Katoliki la Kigoma, waheshimiwa mapadre, watawa wa kike na wa kiume, waseminaristi, makatekista, UWAKA na WAWATA wote kutoka parokia zote za Jimbo Katoliki la Kigoma, kwa upendo wa Kristo. Kwa upendo wa Kristo. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kumshukuru Mungu kwa baraka zake kwa WAWATA wa ngazi zote, tukianzia ngazi ya jumuiya ndogondogo za Kikristo, vigango, parokia, dekania na jimbo zima kwa ujumla. Tuna kila sababu ya kusema asante kwa ulinzi wake Mungu na kwa neema ya afya njema ya roho na mwili siku zote, na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu kwa kutuwezesha kukutana tena hapa kwa mwaka huu wa 2021. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru wewe binafsi kwa kukubali mwaliko huu na kuwa mgeni rasmi katika siku hii ya WAWATA seminarini hapa. Ndugu mgeni rasmi, shughuli hii ya kuitegemeza seminari yetu ilianza rasmi kijimbo mwaka 2011, ambapo WAWATA wa parokia zote waliamua kuinuka na kuanza kuifanya kazi hiyo ambayo mpaka leo inaendelea na itakuwa endelevu. Ndugu mgeni rasmi, lengo la risala hii ni kukujulisha kuhusu mafanikio, changamoto na mapendekezo katika kuboresha utegemezaji wa seminari yetu ndogo ya Mtakatifu Yosefu Iterambogo. Ndugu mgeni rasmi, tukitathmini tulivyoanza na sasa, tunamshukuru Mungu kwa hatua kubwa tuliyoifikia hasa katika nyanja zifuatazo. Moja, katika majitoleo ya vitu na fedha tumeweza kupiga hatua kutoka kundi la maelfu na kufikia kundi la mamilioni ya fedha kwa majitoleo ya vitu hasa vyakula na fedha. Pili, kitendo cha kuja kuitegemeza seminari tumefanikiwa kuchochea miito na kwa sasa tunaweza kupata mapadre kila mwaka. Tatu, kupitia ujio wetu hapa seminarini tumefanikiwa kuhamasisha kina mama wengi kuanza kutambua umuhimu wa kulea miito mitakatifu. Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Zifuatazo ni changamoto zinazoikumba WAWATA jimbo katika utegemezaji. Moja, baadhi ya viongozi wa WAWATA ngazi ya parokia kutotoa ushirikiano kwa viongozi wa WAWATA jimbo katika kutekeleza jukumu hili la utegemezaji wa seminari yetu. Pili, baadhi ya kamati za halmashauri walei za parokia kutolipa kipaumbele suala la WAWATA katika ukusanyaji wa michango ya kuitegemeza seminari yetu. Tatu, Baadhi ya akina mama kutotambua kuwa jukumu hili ni la kwao na badala yake kufikiria kuwa ni jukumu la akina mama wenye watoto wanaosoma seminarini hapa. Ndugu mgeni rasmi, lifuatalo ni pendekezo ili kuweza kutatua changamoto kuhusu utegemezaji wa seminari yetu ya Iterambogo. Kwa heshima na taadhima, tunakuomba uzungumze na maparoko jinsi ya kulisimamia swala hili ili kupata matokeo chanya. Ndugu mgeni rasmi, tunakutakia utume mwema katika shughuli zako za kila siku. Tunakuombea kwa Mungu akupe afya njema ya mwili na roho siku zote. Tunatumaini na kuamini kuwa changamoto zote tulizoziwasilisha kwako katika risala hii zitapatiwa ufumbuzi. Na mwisho, nasi kwa pamoja tunakushukuru sana kwa kuweza kuonesha moyo wa upendo, kujali na kuvumilia yote na kuwa pamoja nasi siku ya leo. Tunakuomba isiwe kikomo cha kushiriki pamoja nasi ili kujua maendeleo ya utegemezaji wa seminari yetu ya Iterambogo kupitia umoja wetu wa WATA. Asante sana. Kwa upendo wa Kristo. Risala hii imeandaliwa na uongozi wa WATA ngazi ya jimbo. Asante sana.
WAWATA safi! WAWATA safi! Tumupigie makofi msoma risala
Nani kama mama?
kwa risala nzuri aliyotusomea. Mimi siwezi nikaongeza chochote hapa, nitamuinua mwenyekiti tu akazie kazie kidogo. Naona mambo aliyoyataja ni mazito mno mpaka mwenyewe nashindwa kuongea. Mwenyekiti, karibu ukazie kidogo ambapo nahisi kuna fumbo pale. Mwenyekiti, karibu sana. Makofi kwa mwenyekiti jamani.
Safi sana mwenyekiti.
Makofi kwa mwenyekiti.
Mhashamu Baba Askofu Joseph Mlola, Mheshimiwa Mkurugenzi Utume wa Walei Jimbo, Mheshimiwa Gambela wa seminari yetu ya Iterambogo, waheshimiwa mapadri, waheshimiwa watawa wote wa kike na wa kiume, waheshimiwa vijana wetu wa seminari yetu ndogo ya Iterambogo, waheshimiwa auwaka wote walioshiriki pamoja nasi, waheshimiwa WAWATA wote, itifaki ikizingatiwa, kwa upendo wa Kristo,
Tumikie na kuwajibika.
kwa upendo wa Kristo.
Tutumikie na kuwajibika bila kuchoka.
Na kuwajibika.
Awali ya yote, ninapenda kumshukuru Mungu aliyetupa kibali cha kuweza kukusanyika mahali hapa siku ya leo. Kumbe tumrudishie Mungu sifa na utukufu kwa kupiga makofi na vigelegele.
Makofi na vigelegele.
Kumbe baada ya maneno hayo machache, nina maneno machache matatu tu ya kuweza kuzungumza wakati huu au saa hii ambayo nimesimama mbele yenu. Kwanza kabisa ni kushukuru, lakini ya pili ni kuomba, na la tatu ni kupeana majukumu yajayo. Nikianza na shukurani. Kwa namna ya pekee ninakushukuru sana Mhashamu Baba Askofu kwa kuweza kujumuika pamoja nasi na kukubali mwaliko wetu. Baba, kwa heshima na taadhima tunasema asante. Lakini pia kwa namna ya pekee ninapenda kuwashukuru pia, kumshukuru mkurugenzi, lakini pia kuwashukuru walezi wetu. Walezi tunasema asante kwa kutulea vema, na ndio maana leo hii tumeweza kukusanyika hapa WAWATA hawa wote kuja kutegemeza seminari yetu. Asanteni sana walezi.
Wajipongeze kwanza.
Jamani, tuwapigie makofi na vigelegele walezi wetu. Kumbe wakati ninashukuru, kipengele kinachofuata nimesema kuomba. Anayeshukuru hakika anaomba tena, eh?
Sahihi kabisa.
Kwanza kabisa ninasema wanawake wote wa Katoliki wa jimbo la Kigoma, ninawashukuru sana kwa majitoleo yenu katika kuitegemeza seminari yetu ya Iterambogo. Mungu awabariki sana na waaongezee pale mlipotoa. Ninasema asanteni. Lakini ni nani ninamuomba? Kipengele cha pili. Nani ninamuomba? Pamoja na kumuomba Mungu atupe neema, ana baraka na kutuwezesha akuyatenda haya yote, ninarudi kwenu kwa wakati mwingine. Ninaomba kwa ajili ya mwakani. Ninaomba kwa ajili ninyi akina mama mliotambua wajibu wenu na jukumu lenu hili la kutegemeza, basi ninaomba mkawe mabalozi wazuri pale mnaporudi katika parokia zetu, ili wakina mama wote wapate kutambua kwamba hiki tukifanyacho sio dhambi na hakijaanza leo, eh? Tumeambiwa kwa jimbo letu la Kigoma imeanza mwaka 2011, lakini utegemezaji umeanza rasmi mwaka 1992 katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Badala yake majimbo mengine yakaanza kupokea taratibu. Kumbe mpaka mwaka 2011 sisi jimbo la Kigoma ndo tulipokea. Sio dhambi kwa haya tunayoyatenda. Naomba sote tupate kuamka na kutekeleza jukumu hili. WAWATA mpo? WAWATA mpo? Ninayasema haya kwa sababu hiki tulichokileta leo, Mwashamu Baba Askofu, ukipokee kadiri vile ambavyo Mungu anatujalia kutoa. Nafikiri wakati mwingine tutafanya vizuri zaidi, ingawaje hata leo bado sijajua ni nini tumefanya. Utupokee kwa uchache wetu, utupokee kadiri hivyo hivyo tulivyo. Anaomba utuvumilie kwa sababu sisi ni watoto wako na hakika hatutoweza kukuangusha, hatutakuacha. WAWATA mpo? Naomba tutembee pamoja kwa ufanisi zaidi kuanzia leo. Tunapotoka hapa tutarudi tena mahali hapa kuja kutegemeza kama hivi leo, mwakani mwezi wa 9, wiki ya kwanza, Jumapili ya kwanza ya mwaka 2020. Kumbe hata tukiamua kuchanga 3,000 kila mwanamke mpaka kufika mwakani, huenda ukawa unatoa sijui ni shilingi, sijui ni senti, tunaweza kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo ninaliomba sana juu ya hilo. Kumbe la tatu na la mwisho, nimesema ni kupeana majukumu. Majukumu nilionayo ni haya yafuatayo. Kwanza kabisa, ninaomba kila parokia kwenda kukusanya WAWATA wadogo, yaani ni WAWATA chipukizi. Ni lazima tuanze sasa kuwalea watoto wetu ili waweze kuwa warithi wa baadaye wa utume wetu huu. Wamama, tumeelewana? Tumekuwa tukiagizana sana na viongozi tunapokuwa katika vikao vyetu, lakini nafikiri ujumbe haufiki. Unafika? Basi kama unafika, kuna kipengele cha WAWATA chipukizi tutawaona na tutaona ni parokia gani tayari wametekeleza jukumu hilo. Sawa wapendwa? Sawa. Na zile parokia ambazo ni bado, basi wakatekeleze hilo. Na utakapokuwa umeweza kuwakusanya, tafadhali naomba utoe taarifa kwenye uongozi wa jimbo ili tuweze kuwatembelea na kuweza kuzungumza na hao WAWATA wadogo ambao ni WAWATA chipukizi. Jukumu la pili ni uzinduzi wa jubilei ya WAWATA miaka 50. Kumbe mwakani kuna uzinduzi wa jubilei ya WAWATA taifa ya miaka 50. Tunaposema taifa, bila shaka ninaeleweka vizuri. Hata sisi shughuli hii inatuhusu.
Kabla hatujafikia uzinduzi huo wa WAWATA ngazi ya taifa, tunatakiwa kuanza kuzindua ngazi ya jimbo. Kumbe naomba nitangaze tarehe ambayo ikiwezekana itakuwa hiyo. Kama kutakuwa kuna mashaka basi tutawajulisha. Tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2021 tutafanya uzinduzi wa jubilei hiyo ya miaka 50 kijimbo, na tutafanyia katika kiwanja chetu cha WAWATA jimbo ambacho kipo Mwandiga. Kuna kitu ambacho kitafanyika kuanzia sasa. Wakati huo wa uzinduzi ni vema tukianza kuzindua nacho. Hatutakuwa tunafanya sherehe ambazo hazina faida, si kweli? Sherehe za kukutana kula wali na soda zimepitwa na wakati. Kumbe ni lazima tukio hili zito ni lazima tulifanye kwa kuacha kumbukumbu. Sawa wapendwa? Basi tunavaa nini siku hiyo ya uzinduzi? Maanake parokia zote au wanawake wote wa jimbo la Kigoma inawahusu. Vazi letu la kitaifa ni kama hii gauni ambayo nimeivaa hapa, ambayo pia hata wanawake wengine wametumia. Kwa wale wanawake ambao hawana vazi hili, tunawaomba sana, hata kama hauipendi, nunua, weka kwenye begi. Katika matukio yetu makubwa kama haya, kumbe unaweza ukaitumia ili sote tuweze kufanana. Sawa? Lakini tutakuwa na sare mbili. Tukiwa na hii vazi lingine pia tutakalokuwa nalo ni nguo ya blue. Blue kama hii niliyoivaa kwa ndani. Blue kama hii niliyoivaa kwa ndani. Lakini pia tutaandaa pia na mikanda ambayo tutakuwa tumeivaa ili kufanya sherehe yetu iwe nzuri. Lakini pia katika maadhimisho hayo ya miaka 50 kitaifa, jimbo letu la Kigoma wanawake tunatakiwa kuchangia shilingi 4,500,000. Hizo na zenyewe tutagawiana kwenye vikao. Kumbe kila viongozi wa parokia watawaambia ili tuweze kutekeleza jukumu hilo. Kwa upendo wa Kristo. Kwa upendo wa Kristo. Kumbe jukumu lingine tulilonalo, nafikiri mwezi wa 11, sijui tarehe vizuri, ni siku ya kukabidhi bahasha ya jimbo. Tulianza rasmi nasi kama WAWATA, kama sehemu ya mwanamke Mkatoliki, tulitambua kabisa wajibu wetu hawakumuunga mkono Mhashamu Baba Askofu kwa kuchangia bahasha ya jimbo, na tulianza mwaka jana. Nafikiri wale viongozi wenzangu ambao niliwateua wakati ule wa kutegemeza mwaka jana, basi mwenyekiti kama upo anaomba ukaribia hapa mbele uweze kusema kidogo. Lilian Lubaba. Kwa mwaka huu tuna kamati mbili. Tuna kamati ile ya mwaka jana tuliyojichanga kwenye WhatsApp, lakini pia tuna kamati ya halmashauri WAWATA. Kiongozi wa halmashauri WAWATA tunaye dada Nyandindi hapa, lakini kamati ile iliyochanga mwaka jana kwenye WhatsApp na mpaka sasa pia imeshaanza kuanza ahadi zake, tunaye Lilian Rubaba. Nianze kwanza kwa kumkaribisha Lilian Rubaba ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa kamati hiyo mwaka jana, lakini hata mwaka huu ya kwenye simu.
Kwa upendo wa Kristo.
Tumikie na kuwajibika.
Asante mwenyekiti. Mheshimiwa Baba Askofu, maparoko na viongozi wengine na viongozi wa WAWATA jimbo na parokia na vigango, itifaki ikiwa imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Niliyesimama mbele yenu ni mhamasishaji ambaye niliteuliwa mwaka jana na kuchaguliwa na Wakina mama kwa ajili ya kuchangisha bahasha ya jimbo. Mwaka jana zoezi hili ndio lilianza. Mungu alitusaidia, tulikuwa wachache sana, lakini kwa mwaka huu tumeshaanza toka mwezi wa 5 na tunaendelea kuchangisha mpaka sasa. Kwa mwaka jana tulibahatika kukabidhi shilingi milioni 2 kwa ajili ya kumsaidia Baba Askofu kama bahasha ya jimbo. Mpaka ninavyoongea sasa hivi tunaendelea kukusanya. Tumeanza, tulijipanga kuanzia mwezi wa 3. Nadhani mliopo kwenye grupu la WhatsApp mnaona maendeleo yaliyopo kule. Wakina mama mpaka sasa wameshaahidi. Ninachopenda kuwaomba, tukazane tukamilishe zile ahadi zetu tulizoahidi. Hii ni jimbo zima, sio tu wale wachache, ni jimbo zima la Kigoma. Kwa hiyo tukazane zile ahadi zetu tulizoahidi tuzikamilishe kabla wakati huo, na wale ambao hatujaahidi basi tuahidi ili tuweze kupata kikubwa zaidi ya mwaka jana. Mwaka jana milioni 2 zilichangiwa na kina mama 30 tu. Hivi wakina mama wa jimbo zima tukichangia tutapata milioni ngapi? Nina imani tutapata fedha ya kutosha. Kwa hiyo tujitahidi kila mama, hata kama haupo kwenye WhatsApp, kuna viongozi waliopo kwenye WhatsApp wanawaunganisha pale. Kwa hiyo kile mtakachokipata moja kwa moja tunakiingiza kwenye akaunti ya jimbo ya Baba Askofu. Sisi tutakusanya slip kutoka katika wilaya tofauti zote tatu, wilaya zote za Kigoma, sijui ziko ngapi, hata sijui Mungu wangu. Katika parokia, shazoea wilaya, katika parokia zote ambazo zipo katika jimbo la Kigoma, parokia 30 naambiwa hapa tuna parokia 30. Lakini pia niombe hata wale walioko parokia zingine ambao hawapo kwenye WhatsApp wajiunge kwenye group letu, watupe namba tuwaunge pale ili tuweze kuona watu wanachangiaje na wanaahidi vipi. Hii itapendeza zaidi na italeta msisimko kila wakati tunatoa taarifa kule. Asante sana mwenyekiti.
Makofi kwake jamani, makofi kwake. Itifaki ikiwa imezingatiwa kwa upendo wa Kristo, kwa upendo wa Kristo. WAWATA Day safi, WAWATA Day safi, WAWATA Day safi safi, safi sana. Basi niliyepo hapa mimi ni mhamasishaji wa bahasha ya jimbo kwa halmashauri WAWATA jimbo. Kila parokia inatakiwa kutoa 50,000 kwa kusapoti mfuko huu wa WhatsApp. Basi baada ya kuona kwamba mwaka jana tulifanya vizuri, tukaona ni vema zaidi kila parokia ikichangia 50,000 kwa ajili ya kuongezea mfuko huo. Kwanza nimshukuru mwenyekiti kwa kubuni miradi mikakati mingi, hakika kuwa na shughuli hiyo. Asante sana, nisimalize muda, nafikiri mmenielewa. Amina.
Kwa upendo wa Kristo. Basi naomba nihame huko kwenye upande wa neno, kwa sababu pia mimi ni MC wa kujitegemea. Wakati tunaongelea swala hili la bahasha ya jimbo, kuna wengine labda hawataweza kupata hata nafasi ya kuchanga hiyo shilingi 50,000 kwa viongozi wao wa parokia. Kweli sio kweli? Kweli eh? Basi kwa sababu hiyo hatuwezi kupata nafasi hiyo. Wenye viti wangu, kwa heshima na taadhima, naomba angalau mtafute hata kitunga mwenye 100, 200 tuweze kuweka humo kwa ajili ya kusapoti hiyo bahasha ya jimbo. Ni kidogo tu, tunainuka kwa raha zote, shangwe, makofi na vigeregere.
Amina.
Yaani unatoa bila kusukumwa, unatoa bila kusukumwa.
Amina.
Tunachangia hiyo, alafu tukimaliza ratiba itaendelea. Lakini Unaanza na wewe
Haina shida.
na mwenyekiti pia mwingine.
Niletee pochi. Sasa na mate kabisa. Jamani wewe mtoto wewe, utaniua.
Ndo zimejaa.
Subiri kwanza.
Si chini ya 100,000 humo.
Tunaomba hata mfuko jamani, mwenye mfuko tunaomba hata mfuko tuokoe muda.
Kule madata niangalie.
Hata kwenye kitenge safi safi.
Mwenyekiti usijali, mwenyekiti usijali. Hatujawahi kupungukiwa Iterambogo.
Hakika, asante.
Tusiaibishane mwenyekiti.
Leta stuli pale.
Studio tunaomba wimbo mzuri kabisa wa kuamsha kina mama kwa raha zao zote ili tuweze kuchangia bahasha ya jimbo. Mwenye 100, 200, 1000, 10,000, 100,000, 200,000 hata 1,000,000 unaruhusiwa kutoa. Hakika unapotoa na Mungu anakubariki, wala unakuwa haujapoteza. Tunabarikiwa kwa kutoa. Karibuni sana studio mziki, ili wakina mama waweze kuamka kwa raha zao zote.
Naona studio bado wamelala.
Itakuwa ni jambo la ajabu mwenyekiti yuko mbele afu wewe mama watu umekaa. Jitahidi kwa vyote vile unavyoweza. Umuunge mkono mwenyekiti kwa hili.
Mama Nyandindi, chukua 50 haraka, weka mle.
Kwa upendo wa Kristo.
Tuntu.
Basi tunaanza na wenye viti hawa, au mimi ninaanza? Ninaanza kwa shilingi 5,000. Tunaomba wimbo ni bomba la maji la kumwagilia kanisa Katoliki.
Kwani mimi ni nani? Mwenyekiti au nani? Mimi ni nani?
Kwa upendo wa Kristo. Jamani, huyu ni mtani wangu pia kwa makabila, lakini pia ni makamu wangu mwenyekiti, lakini pia ni mwenyekiti wa halmashauri upande huo wa bahasha. Karibu, inua watu haraka tuokoe muda.
Naenda kutoa jamani, nafungua. Haya, mwasibu umemuona mwenyekiti. Asante. Mwenyekiti, endelea.
Karibuni akina mama ili tuokoe muda.
Kina mama, kina mama, ni nafasi yenu sasa. Tembea kwa kujidai. Nani kama mama?
Kwenu kina baba.
Wakina baba mnaweza mkaunga mstari, msione wivu, kwa maana mwezi wa 11 mambo ni moto. Tunaomba waka wote waliokuwepo hapa mumfikishie ujumbe huu mwenyekiti wenu Odile, mwambie mwezi wa 11 kazi ni kwake. Wapi Odile? Studio umetuambia kila kitu kinapatikana
Kabisa mwenyekiti, usijali.
Studio, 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 studio. Kama mambo hayaeleweki, mnasema kwa kina mama ili waweze kufanya mambo, waweze kuleta kinanda kizuri.
Mnasemaje hapo?
Hapo safi kabisa, inapendeza kabisa. WAWATA oye! WAWATA oye! Shangilia WAWATA! Dorcas Boniface Msagara wapi? Oh, namuona dada Jackie kwa maringo makubwa sana kutoka parokia ya Muhona. Ukimtolea Mungu wala haujapoteza. Oh, wapi Msila? Wapi Mama Liwa kutoka parokia ya Nyekiti? Namuona Mama WAWATA. Shangilia WAWATA! Kwa upendo wa Kristo, basi nipende kumshukuru kila mmoja kwa majitoleo hayo ambayo mmeyaleta hapa mbele. Lakini pia nipende kusema WAWATA wote, kila mmoja wenu ana kiti maalum ndani ya moyo wangu. Ninasema asanteni sana sana sana, na Mungu awabariki sana. Lakini tuendelee kujitoa bila kujibakiza, kwa maana kila mwanamke yoyote Mkatoliki mbatizwa, huyo ni nani? Huyo ni WAWATA. Naomba utambue hilo leo. Lakini utegemezaji wa leo mwaka wa 2021, kila mama naomba aondoke na hili. Ninamtolea nani? Unamtolea nani? Nenda na hili, nenda ukijiuliza ya kwamba mimi ninapotoa kanisani, ninapotoa Iterambogo, ninamtolea nani? Ukipata jibu, naomba utoe bila kujibakiza. Atukutane tena hapa mwaka 2022 tukiwa na majitoleo makubwa. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Makofi sana kwa mwenyekiti, makofi sana.
Tunakushukuru sana mwenyekiti. Ukimwangalia hata uso wake tu utatoa pasipo kulazimishwa.
Hapa ni mwombe katibu asikae, katibu asikae, ni kipengele chake sasa.